Toka juzi huo mzigo wa matunda nimeagiza bado hamjaleta tu. Ya hapa nimeishiwa matunda hapa, wateja wanaulizia sana. Ah, okay. Mtu wa kushusha sio shida, maana kuna jamaa nipo naye hapa yupo vizuri anashusha tu. Yeah. Yupo tu hana kazi, mtu mrefu mwembamba, alafu anakula tu vya mwanaume mwenzake. Yaani ukikuta mtu mrefu alafu anakula vyakula vya mwanaume mwenzake bila kujali, I say ni kazi. Ya, kwa hiyo nipo naye hapa hana kazi tu, amekaa kaa tu. Anashusha. Asiposhusha anahama. Namfukuza kwani hapa ni kwake. Mimi sipendi mwanaume kula vya ofa. Oh. Rafiki yangu usiwe na shida kuhusu mshahara, huu mshahara kula tu. Yaani huo mzigo wote wa matunda anashusha tu kwa ofa tu. Usijali. Hana kazi ya kufanya, yupo tu kila siku yuko hapa, tuna ndevu hizo, mwanaume mzima tu hana kazi. Anashusha. Mnapakia. Asishushe. Hapa anahama. Kwani hapa ni kwake, anahama. Anashusha. Mshahara kula tu. Wewe andaa chai tu huko. Tunakuja.
Bwana shemeji, naomba tuheshimiane. Tuheshimiane kabisa. Masuala ya kuongea na simu zako, alafu unakuja unanihusisha na mimi kwamba nikafanye kazi. Nilipotoka huku hakikunileta hicho. Alafu nikuulize swali. Yaani kwa mwili gani, yani kwa mwili gani huu wa kufanya kazi? Kwanza sasa hivi nimeshapunguza vipimo vya maziwa. Eh? Mwili wenyewe umekuwa zoefu. Yaani huu ni mwili kwa ajili ya kupika ubwabwa, vyuku. Sio, unaelewa shemeji? Hizo kazi hazijanileta huku.
Wewe unajua mimi ni nani?
Shemeji.
Haya, ongoza njia.
Siendi.
Sasa leo nitatumia hata nguvu, naenda kufanya kazi tena kwa ofa.
Wewe Shabani wewe. Shabani, shida nini jamani? Nini shida? Shida nini? Hivi Shabani, mna matatizo gani? Mbona mnagombana?
Eti analazimisha nikafanye kazi.
Ukafanye kazi?
Namwambia mwili wangu ni wa fashion, eti anakataa.
Hey, jamaa kaa jinga. Sisi nitakiwa akashushe matunda pale.
Akashushe matunda gani? Nilikwambia hapa amekuja kufanya kazi. Amekuja kufanya kazi. Nisikilize, tena nisikilize kwa umakini. Huyu ni shemeji yako na atabaki kuwa shemeji yako. Umheshimu kama unavyoniheshimu mimi dada yako. Niliona jua kabla yako wewe. Upo? Pole baby. Pole.
Naona kunipa maziwa.
Baby, unaje mazingira?
Ah, pako shwari.
Uko poa?
Nimependa sana.
Umeyapenda? Sasa hii sehemu tutakuwa tunakuja mara kwa mara. Na siku nyingine tutakuja tumeandaa misusa kutosha.
Kweli baby.
Nakwambia hivi, nataka ufurahi mpaka majirani wote waone jinsi gani unavyofurahi.
Ndio maana nakupenda.
Unajua sometimes furaha hufanya mtu anenepe, eh? Kwa hiyo utanenepa, utakuwa mnene kama Asha Boko.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia mke wangu. Lakini ushakuishi kama utakuwa kama Asha Boko.
Ndio.
Sasa hizi furaha zitakufanya kama Asha Boko. Sawa mke wangu. Kwa mambo itakuwa sawa. Ila kwa sasa nataka nikufanyie mipango mingi sana mizuri. Ya, nitakufanyia vitu vizuri vingi, nitakufanyia surprise zaidi ya hizi.
Kweli baby.
Nishakudanganya? Eh?
Hapana.
Labda uongo nianze leo. Ila sio kudanganya. Sawa mke wangu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Nachokuahidi nitatimiza chote.
Kweli.
Ya, mimi sio msanii kama nitaimba tu nyimbo. No, mimi nafanya nyimbo na vitendo. Sawa? Kwa hiyo fanya happy. Kwa na furaha. Yaani furaha yetu itakuwa ni kila siku.
Kweli baby.
Lakini ulinichiti. Nimekupa kila kitu. Nimefanya kila jambo.
Lakini mwisho wa siku ananisaliti. Kwa nini?
Mimi mpuzi. Sasa leo nakukata vipande vipande na utakuwa chakula cha samaki. Mpuzi mkubwa wewe. Wasani kipuzi wajinga jinga.
Wewe vipi?
Nimeota ndoto.
Ndoto? Ndio nipigie makelele kiasi hiki? Ushanivuruga.